Naam, bila shaka buheri wa afya na hujambo mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache muhimu za kujuza machache kati ya mengi yaliyojiri Jumapili ya leo. Tuanze kupekua Kurasa kwa hili. Baadhi ya wauguzi nchini Tanzania walioshiriki maadhimisho ya siku ya wauguzi duniani wameiomba serikali kuongeza idadi ya wauguzi kwa kuwa waliopo hawatoshi, hali inayopelekea kushindwa kuhudumia wagonjwa kwa wakati unaostahili. Wakizungumza jijini Dar es Salaam leo, wauguzi hao pia wametoa wito kwa serikali kuwapa motisha kutokana na kufanya kazi katika mazingira magumu yakiwemo ya kuwahudumia wagonjwa bila ya kuwa na vifaa na hivyo kujiweka katika hatari ya kupata maambukizi ya maradhi.
Changamoto ambazo tunawapata wauguzi, hasa ya kwanza ni upungufu wa wauguzi. Unakuta wauguzi tuko wachache, wagonjwa ni wengi, magonjwa ni mengi, na wauguzi wanafanya shughuli nyingine mbalimbali tofauti na kutibu. Kwa hiyo unakuta muuguzi akiwa kazini anaweza akahudumia wagonjwa mpaka 50 ambao hao wagonjwa hawawezi kutoshelezwa mahitaji yao, maana na kufuatana na upungufu wa wauguzi uliopo. Kwa hiyo ndo tunatokea malalamishi ya wagonjwa.
Pia wauguzi hao hawana motisha yoyote ya kazi zaidi ya kuumizwa. Anatoka ameumizwa kwenye familia, anarudi tena anarudi na ameumizwa kwenye kazini, hana mahali ambapo anaweza kupumua. Pia waweze kuangalia kwa sababu mazingira wanayofanyia kazi pia ni magumu na yana vihatarishi vingi. Kwa hiyo waweze kuwafikiria namna hata ya kuwalipa zile risk allowance. Unakuta vitendea kazi havipo, unazalisha mama. Je, utamzalisha bila kuvaa mipira ya kujikinga? Tunasema watu wajikinge na maambukizi ya virusi vya ukimwi. Lakini je, huyu muuguzi anajilinda vipi wakati hakuna vitendea kazi?
Tuendelee na Kurasa. Madereva wa magari wanaotumia njia ya Bwawani iliyopo eneo la Makumbusho jijini Dar es Salaam nchini Tanzania wameiomba halmashauri ya manispaa ya Kinondoni kuikarabati barabara hiyo ili warahisishie kufika katika soko la Makumbusho. Madereva hao wamesema iwapo barabara hiyo itafanyiwa ukarabati pia itasaidia kupunguza foleni na msongamano wa magari katika barabara ya Ali Hassan Mwinyi na hivyo magari kuweza kutumia barabara hiyo.
Ni kutuona umuhimu kwa sababu ukiangalia sasa hivi tuna kituo cha ni soko la Makumbusho. Kwa hiyo nafikiri kwamba hii barabara ingekuwa ni kiunganisho kizuri, lakini pia ingekuwa inapunguza na ni foleni, kwa sababu watu ambao wanaishi maeneo haya baada ya kutumia barabara ya kule ingesaidia kupunguza foleni, kwa sababu ukija wakati wa jioni hii junction ya pale ni tatizo kubwa sana. Kwa hiyo nafikiri nayo hata wakazi wa eneo hili inaweza kusababisha hata katika suala zima la kutafuta maendeleo ya kiuchumi yanakwama.
Haja ya kukarabatiwa yupo kwa sababu hii ni kiungo muhimu kwanza. Pili, ukiangalia hali hasa ya usafiri kwa Kijitonyama, magari yanashindwa mengi kufika Kijitonyama kwa sababu ya barabara mbovu, na serikali wanarahisisha tu kuamua jambo bila kufanya utafiti zaidi wa usafiri hasa.
Tuhitimishe Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake nchini Tanzania UWT tawi la Ilala jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, Binora Mzeru amewataka wanawake kutobweteka majumbani mwao na badala yake kutumia fursa zilizopo za vyama vya kuweka na kukopa kujiendeleza kiuchumi. Mwenyekiti huyo wa UWT Ilala ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akizungumza katika maadhimisho ya siku ya mama duniani ambapo Bi Mzeru alikuwa mgeni rasmi.
Kina mama, wito wangu ni kwamba tuache uoga, tusijibweteke, tujitokeze, kwani mwanamke akiwezeshwa anaweza. Na vile vile tujitokeze, tujiunge katika masomo, tujizidishie elimu, na vile vile tusijibweteke kumtegemea tu mwanamume, kwani wanawake tunaweza. Tujiunge katika ujasiriamali, tubuni ubunifu aina yoyote ile sasa hivi ambayo itatuwezesha sisi kina mama kujikomboa kiuchumi.
Ni washawishi wanawake wenzangu, tusikae tu kujibweteka majumbani. Sisi ni moja ya familia, tusiwategemee wanaume kwa kuwa wao wameumbwa waweze kuhudumia familia zao, watoto, kusomesha kila kitu, lakini sisi wanawake tunatakiwa tutambue tuna uwezo na sisi mkubwa sana wa kubuni maendeleo ya maisha yetu, kuchangia kipato na waume zetu kiuchumi kwa ujumla. Tunatakiwa kama mwanamume analeta shilingi 1, wewe ulete shilingi 2. Kama mwanamume analisha nyumbani, wewe somesha watoto. Tusijibweteke kujiona wanyonge siku zote.
Tumehitimisha Kurasa kwa machache kati ya mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, jina langu Steven Mumbi. Endelea kufurahia vipindi bomba na makini vya mwishoni mwa juma kutoka hapa EATV.